Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameendeleza kampeni yake ya kuwasaidia watoto wa kike dhidi ya matapeli wa mapenzi. Kuna watu ambao ni matapeli wa mapenzi, yani wao kazi yao kubwa ni kuwadanganya watoto wa kike, oh, mimi nakupenda, siwezi kuishi bila wewe, wewe ndio kila kitu kwangu, moyo wangu wote nimekupa wewe, sijui amebaki na nini. Then mwisho wa siku wanawadanganya kwamba mimi nataka nikuoe. Baada ya hapo dada wa watu analainika, anamruhusu jamaa apite pale katikati, apite pale katikati. Jamani, namaanisha kwamba yani njia apite katikati njia, usidhanie hicho ambacho wewe unakifikiria. So baada ya jamaa kupita katikati pale, jamaa anatoka nduki, alafu mwanamke anabaki au anaachwa kwenye mataa, hajui nini cha kufanya, maskini ya Mungu. So mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekuja na suluhisho kwa wewe mdada ambaye pengine ulishawahi kudanganywa hivyo kwamba utaolewa, alafu mwisho wa siku jamaa akatoka nduki au akaukataa. Mtu kama Hamisa Mobetto, mtu kama Wema Isaac Sepetu, hili ni suluhisho sasa. Mtu kama Zari the Boss Lady, kama ulishawahi kuachwa na mwanaume yoyote yule kutoka jijini Dar es Salaam, basi huu ndo wakati wako. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekuja kukusaidia we mdada ambaye ulishawahi kupata maswaibu kama hayo. Ebane, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam alimlenga kwamba naye pia amekuwa na tabia hizo za kuwadanganya watoto wa watu akiwa kwenye mahusiano, kama hivi right now Tanasha anavyodanganywa. Kumradhi, sijamaanisha kwamba anadanganywa, mdomo tu umeteleza. Right now Tanasha Donna anavyoambiwa hayo maneno matamu kabisa ya mapenzi na kuahidiwa ndoa, alafu mwisho wa siku jamaa anaingia mitini. Diamond ni moja kati ya watu ambao amewadanganya wasichana wengi sana ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano nao. Mtu kama Zari pia kama unakumbuka aliahidiwa ndoa, mtu kama Hamisa Mobetto aliahidiwa ndoa, mtu kama Wema Isaac Sepetu aliahidiwa ndoa, lakini end of the day jamaa akapita mitini. Baada ya kupita wapi? Katikati. Yani baada ya kupita ile njia katikati, Diamond akatoka nduki. Sasa muda huu ni muda wa Tanasha Donna, hatujui kama Diamond ataoa au la, ila asipooa Tanasha Donna, mimi nitakupigia simu twende kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, twende tukamfungulie kafaili pale, inabidi aoe bana, inabidi akuoe kwa hali na mali, inabidi amuoe Tanasha Donna Oketch all the way kutoka 254, I mean nchini Kenya. Mkuu wetu wa mkoa amekuja na suluhisho safi kabisa na murwa kwa wale wanaume wote ambao ni matapeli wa mapenzi. Usimwataki moja kwa moja Diamond. Wanaume wengi asilimia kama 90 hivi wana tabia ya kuwa waongo. Unajua kwa nini wanakuwa waongo? Kwa sababu wanawake pia wanapenda uongo. Mwanamke ukimwambia ukweli kwamba mimi nataka nipite katikati alafu nitoke nduki, hawezi kukubali. Kwa wanaume wengi wanatumia hiyo njia ya kuongopea kwamba mimi nitakuoa, ni mradi tu wapite njia ile ya katikati alafu wanyoke waende, wasigeuke nyuma. Kwa wakigeuka nyuma wanahisi pengine anaweza kabadilika akawa jiwe la chumvi. So mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekuja kwa ajili ya wale wanaume wote ambao wana tabia ya udanganyifu kwa wapenzi wao. Oh, nitakuoa nitakuoa, alafu mwisho wa siku unatoka nduki. Safari hii huwezi ukachomoka ndugu yangu, unalo. So kama ulikuwa na tabia hiyo ya utapeli wa mapenzi, tumia njia nyingine. Hakikisha mtu ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano basi awe ni mtu ambaye utafunga naye ndoa mwisho wa siku. Usimdanganye mtoto wa watu ukamuumiza akalia kwa sababu yako, kisa tu kupita pale nani ile njia ya katikati uende zako. Hapana, sio kitu kizuri. Ebane, tumsikilize hapa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akizungumzia swala hilo la baadhi ya wanaume kuwadanganya au kuwa matapeli kwa wapenzi wao. Tumsikilize hapa then mimi nitarudi.
Kwanza nilichofurahi ni kwamba kwenye hili jambo linagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu nilipata nafasi pia ya kupitia Qur'ani nikakuta kumbe kuna maelekezo maalum. Lakini nimepitia Biblia pia kuna maelekezo maalum juu ya habari ya kuoa na kuolewa. Na watu mfahamu tu kwamba matatizo tunayoona kwenye jamii yanaanza katika ngazi ya familia. Kama baba na mama hawajakaa vizuri, utajikuta na watoto waliotupwa barabarani, kuna watu wametoa mimba, kuna watoto wanaotumia madawa ya kulevya, kuna watoto wanaingia kuzaa katika umri mdogo, kuna majambazi wanatengenezwa, kuna hawa watu wanaobaki kutukana wenzao tu kwenye mitandao. Yani ni matokeo ya familia. Maanake kama hakuna mambo yaliyokaa vizuri katika hii ngazi, utajikuta hapo unajiuliza sasa huyu anayetukana kwenye mitandao ametokea wapi? Lakini kumbe ni matatizo ya kwenye familia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashughulika na ile jambo la familia kwa kiwango kikubwa ili litusaidie kujenga jamii na nchi iliyostaarabika yenye kutakiana mema usiku na mchana. Ukisoma sheria Cap namba 29, sheria ya ndoa, kifungu cha 69, 70 na 71, ni kosa. Tena ukienda cha 71 kimeweka wazi ya kwamba unaweza pia hata ile zawadi aliyopewa mtu kwenye mahusiano ukaidai mahakamani na ukalipwa. Kwa hiyo kama kuna mtu alihonga ST alafu akaenda kwa ajili ya niaba ya kumuoa yule mtu, alafu yule mtu akaingia mitini, ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaidai ST yake karudi. Na sheria imeweka wazi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hiyo kesi lazima imeshafunguliwa na imepatiwa majibu. Sasa niwaambie wananchi, SADC imeisha vizuri. Sasa tujipange, na sisi tunajaribu kuangalia muda mwafaka, tutatafuta vyombo vyetu vya habari na tutafanya programu hii kuwa live kurusha mjadala wa haya mambo ya mahusiano. Kuna watu wengine nimewasikia na moja ya channel moja ya BBC walivyonihoji wakasema wengine sasa tuko kwenye imani ya kidini tunaruhusiwa kuoa watu wanne. Sisi hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa mujibu wa msingi wa imani. Hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa msingi ya matakwa yako wewe na uwezo wako, ya mapenzi yenu. Oa kadi utakavyo, hata kama ukitaka kuoa watu 800 oa. Lakini sisi tunachokisema, usiweke promises ambayo mtu anajiandaa kuolewa na wewe, anaanza kupanga mipango ya ndoa, inafika hatua mpaka na ndugu zake wengine wanachanga mpaka na send off na nini, unamvisha na pete, anatumia akili yake na muda wake na mawazo yake yote kwenye yale mahusiano, miaka 3, 4, 5, akihangaika tu. Alafu mwisho wa siku unakuja kuingia mitini. Huyu umemharibia kabisa future yake, umemharibia mawazo yake. Sasa huyu sheria inamlinda na ana haki ya kuchukua hatua za kimahakama na wewe ukawajibika kwa mujibu wa sheria. Mjadala unakuja, tujipange. Na najua wako rafiki zangu wengi sana ambao kimsingi huwa ni wanaongoza kupromise kuoa, akiwemo na Diamond. Wana ahidi tu kuoa, kuoa, kuoa. Sasa nataka tujipange. Inawezekana siku moja wale wote walioahidiwa wakaenda mahakamani na wakapata haki yao. Na lengo letu sisi sio kuwabuguzi watu. Hili jambo tutajadiliana wote. Na wananchi mkisema hili jambo halina maana, mheshimiwa mkuu wa mkoa usihangaike nalo kabisa yani. Sasa msiniulize idadi ya watoto wa mtaani mbona wanaongezeka. Ukiniambia jambo halina maana kabisa, mheshimiwa mkuu wa mkoa usihangaike nalo. Msiniulize swala la vibaka kuongezeka. Msiniulize swala la mmomonyoko wa maadili. Maanake haya yote ni matokeo ya mahusiano mabovu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wako ofisini ana hasira tu. Kuna wengine akimwona mwanaume anakasirika kabisa yani. Kinachomuuzi nini? Ana reflect maisha aliyoyapitia na mateso ya mahusiano aliyokuwa nayo. Kuna wengine wamegoma hata kuolewa, maskini ya Mungu. Kuna wengine wako na watoto wanahangaika kuwalea peke yao kwa sababu ya mahusiano mabovu waliofanya nini? Waliopitia. Na wengine wametoa mpaka mimba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hili jambo linahitaji mjadala mpana zaidi, mjadala ambao sisi, kuna baadhi ya system, nilikuwa nafanya mahojiano pia na ndugu zangu wa Voice of America, kuna baadhi ya system zinaonekana huko duniani wanafanya vizuri. Sasa dunia inashangaa kumbe Tanzania wanaweza wakaanza mfumo ambao wao walishakapiga hatua. Nikuulize tu swali. Yule unayemwahidi, na wengine wanadanganya mpaka nafikia hatua anasema tuzae kwanza na nitakuoa. Anapoingia kwenye gharama ya kuzaa mtoto alafu ukamuacha, manake tayari umeshamuingizia doa kwenye mahusiano, anakataliwa asiolewe na mtu mwingine kwa sababu tayari anahesabika ni mtu aliyefanya nini? Aliyezaa. Kuna wengine mmezaa alafu watoto wanakataliwa kwenye familia. Siku ya baba amekufa, unaenda hata kuweka shada mnakataliwa. Yaani mtoto hatakiwi kuaga hata mwili wa baba yake, hatakiwi hata kuweka shada kwa sababu hatambuliki, mliyafanya mambo siri. Sasa mtu mmoja akasema bwana, unajua mambo ni private, sasa kwa nini unataka kuambia? Sikiliza, mambo haya yangekuwa private tusingekuwa na first lady. Siku. Mambo mengine ni ya kisheria tu. Sisi kazi yetu kama mkoa hapa ni kuibua vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine watu hawajui kama ni haki zao. Kwa mfano kama hili ninalosema leo la sheria ya ndoa, watu wengi hawajui kama ni nini ni haki yao. Na kama hawajui, kazi yetu sisi ni kuwajulisha kwamba ni haki yako wewe mwanadada, ukiahidiwa na mtu akaingia mitini, ni haki yako wewe kwenda mahakamani na ukapata stahiki yako.
Sasa haya mambo mengine haya ya watu ni kosa linajulikana kabisa kwamba hiyo ni rushwa. Rushwa ni kila siku hapa TAKUKURU anaelekeza, iwe ni rushwa ya ngono, iwe ni rushwa ya nini. Na tuna baadhi ya watu wengine wameathirika katika jambo kama hilo, lakini mamlaka zipo zinafanya kazi yake. Kwa hiyo sio swala la tamko, ni swala la sheria tu. Moja ya changamoto kubwa tulionayo ni kwamba hata hao wanaokupa hizo taarifa, utakapofika wakati wa kutaka wa provide ushahidi hawataki. Sasa unafanyaje kazi? Kwa serikali inafanya kazi kwa ushahidi.
Kama ulivyomsikia huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.